Zanzibar, sababu hawezi mazungumzo haya kuyazungumza Mombasa. Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa. Na hii ni challenge nampa. Ana msikiti pale, ni Imamu Rashid Luta, aweke kikao azungumze mazungumzo haya mbele ya watu pale, kisha namuongezea kidogo wale mahizbi wanaotoa darasa pale pale katika msikiti wake, pia awatahadharishi wale awamu wa msikitini nao ni wajua. Akifanya hivyo tutajua kweli huyo amesimama katika msimamo wa kisawasawa. Naweza kusema
Jambo la pili, taaliq ya maneno yaliyozungumzwa. Nafikiri hapa tumekaa miaka alhamdulillah mingi tunasoma manhaj ya sahihi, manhaj ya ahli sunna wal jamaa, kitabu Allah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mimi si miongoni wala sijawahi wala sitowahi, kwa sababu sio mfumo wangu wa si manhaji yangu, kuridhia na neno la jadida linalotambezwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kusema salafia jadida mathalan, au wanaosema jamia wakiyalmizuna ahla sunnati wal jamaa,
ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
wakiwataja kwa ubaya ahla sunna wal jamaa, ahlul hadithi, ahlu al-athari, as-salafiyun. Na mimi antasibu, akubali mtu asikubali mtu, najinasibisha na manhaj ya salaf as-salih.
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
Maalimu hapa na nimemkaribisha Kipozeo hapa msikitini. Kipozeo na Uthman Maalim walikaribishwa hapa katika zama na karni ya Ayubu akiwa imamu wa msikitini, na wamefedheheka, wallahi wamefedheheka, kwa sababu ile klipu walioitoa Ayubu alisimama kuzungumza, yani imamu wa msikiti mwenyewe ndio alisimama kumkaribisha. Sijakuweko katika kusikiliza muhadhara huo, sijamkaribisha mimi wala sijakuwa imamu wa masjidi. Mimi nilianza kuwa hapa kama imamu wa msikiti huu ni mwaka wa 2019. Ayubu aliondoka hapa mwaka wa 2018, msikiti umekaa miezi 7 bila imamu, apishwa huyu, apishwa huyu, apishwa huyu, mpaka baadaye mimi ikhwa walhamdulillah, kamati yetu tukakaa chini tukaelewana, nikapewa majukumu. Lakini wakati wa mambo hayo na watu hawa walivyo tuliwataja walioletwa hapa, siko mimi hapa, siko. Na pengine si ajabu hata wakati huo nilikuwa siko nchini hapa, manake nilikuwa nikienda Komoro nikirudi, Juzurul Qamar nikirejea, naenda nikipata vacation ndio nakuja. 2019 ndio nimeandikwa hapa msikitini kwamba ni imamu na khatibu wa msikiti. Sasa angalia mwenendo wa mtu ambaye amezoeleka kusema urongo,
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
atakutafutia urongo.
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
La yazalu ar-rajul, wallahi sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalu ar-rajulu yakdhib
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
wa yataharra al-kadhiba
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
au al-kidhba hatta yuktaba inda Allahi kadhab.
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
Huyu ndiye Abdallah Humeidi na watu wake. Mtu ataendelea kusema uongo na atatafuta, atajitahidi kusema uongo mpaka atakapoandikwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni muongo, kadhab. Ndugu zangu katika imani, manhaj, narudia tena, hii manhaj salafu salih, mtu asikutishie wewe, mtu asikufanyie tahdid akakupiga vita va vitisho, Shona, hii ni manhaji ambayo ni manhaj ilahi, manhaj ilahi, manhaj samawi, manhaj nabawi, min kitabillah nazal wa min sunnati rasulillah nastamid. Qur'ani sunna ala fahmi salaf as-salih, si fahmi ya hawa saafiqa, haddadiya, alkadhabun, ad-dajjalun alladhina la yakhafuna Allah, hawamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi waliwasingizia watu wengi alkadhib,
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
wamemsingizia Abu Bilal kadhib, wakamsingizia Abu Muawiya kadhib, wakawasingizia ikhwa kufur katika saha ya da'wa kadhib. Ibn Isa wakamsingizia kadhib, sema eti Ibn Isa anawatetea anawadafi Arifi na Aidh al-Qarni. Mbona hamkutaraja? Mbona Abdullah hukusema nimekosea? Eti
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
mimi niko katika nimekubali, niko katika msimamo wa shekhe langu. Zungumza kama ulivyozungumza katika nyaraka. Zungumza, mbona hakuzungumza kama alivyozungumza kwenye nyaraka akamuita yeye kwamba ni fatani, al-Burkanu fi Ibn Isa al-Fattan. Mbona hukusema mimi nimemsingizia uongo? Hii ndio miundo yao. Haula laysu salafiyun wala yaarifuna as-salafiyya shay, was-salafiyya minhum bari.
Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa.
Salafi iko mbali na wao, laysu salafiyun. Haula dajjalun kadhabun saafiqa wa haddadiyya. Falyattaqu Allah azza wa jalla, wamche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kabla hawajakutana na Mola wao. Waqifuhum innahum mas'ulun wa sayalamu alladhina zalamu.